Mjomba Kibeku, sitaki kushauriwa kwa kitu chochote kile, kwa maana mimi ndio nilioamua juu ya maamuzi yangu.
Zunde, hawezi kushindana na binadamu mwenye kinywa, aso akijitoa ufahamu na akiamua kuvunja heshima. Kwa nini unafanya uchawi bila kunishirikisha?
Kukushirikisha? Nikushirikishe kwa lipi? Yaliyokuwa na mimi na damu ya kichifu. Babangu na mamangu ndio waliopambana juu ya utawala huu mpaka ukapatikana. Kwa nini wafe?
Zunde, unatakiwa uje kwenye kilinge changu. Mimi wewe nitakupa dawa nzuri sana ambayo inaweza kukufaa maishani mwako na watu wote hawezi kukutambua.
Kioo changaika, oh, kioo changaika, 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 mama kioo changaika.
Hodi bwana Kibeko. Kibeko, nakuuliza swali unijibu kama lilivyo. Kwa nini hii himaya naitawala mimi hajafa hata mtu mmoja? Ina maana uchawi umekwisha?
Chifu wangu mtukufu uliotukuka, ni kweli kabisa unaozungumza. Mwaka sasa hajakufa hata mtu mmoja. Sijui, ila inavyoonekana miaka ijayo inayokuja katika himaya yako kutakuwa na laana kubwa sana.
Ina maana itakuja laana, si ndio?
Ndiyo chifu wangu.
Sasa hiyo laana kama itafika kwenye himaya hii na itawala, nitakuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe, sikuachi salama hata mara moja. Sitaki kusikia hiyo, sitaki kuona wala kusikia kitu kinachoitwa laana. Utatangulia wewe kufa, nitakuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Chifu wangu, ina maana kukwambia ukweli ndipo mimi unataka kuniua?
Sitaki hilo. Unasema maneno gani? Upumbavu gani unauleta hapa? Laana hii kama itaingia nitakuua, nitakuua, nitakuua.
Samahani chifu wangu. Samahani chifu. Naomba mpe muda Kibeko aliweke sawa hili. Nina imani kila kitu kitaenda sawa na hata huo utabiri hautaweza kutokea. Niko chini ya miguu yako chifu wangu.
Afadhali wewe umenipoza kidogo moyo wangu. Kidogo nasikia umepoa, lakini nisingemwacha salama huyu. Sasa kazi moja nakupa Kibeko, mtibie huyu binti apone haraka haraka. Nia na mazumuni nataka nimuoe huyu binti mrembo, lazima nikuoe. Unapendeza sana. Kazi njema.
Sio.
Abe Mputo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo, ukweli njoo, tamkolea.
Alitokea baba mmoja tajiri. Kuna siku moja alichukua sumu na kwenda kumwekea mkewe kwenye chuchu zake za maziwa ili akinyonyesha mtoto afe kwa sumu kali. Na alifanya hivyo baada ya kugundua tu yule mtoto hakuwa damu yake. Akamwachia maagizo mfanyakazi wake kuwa anaelekea kazini na kitachoendelea pale nyumbani atamjulisha. Kisha akaelekea kazini. Alipofika kazini, baada ya muda mfupi tu, yule mfanyakazi akampelekea taarifa kuwa kuna msiba. Yule baba tajiri alifurahi na kurukaruka na akampatia yule binti zawadi nono kwa ajili ya furaha aliyoipata kusikia yule mtoto amefariki. Akachukua farasi wake wa zamani akampanda na kuelekea nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akakuta kuna msiba wa mdogo wake, amefariki kwa sumu kali. Na hadithi yangu imeishia hapo.
Sanya, siku zote moyo ndo unaamua kipi upende, kipi usipende, na siku zote akili ndio inachanganua pia kwamba hiki kibaya, hichi kizuri.
Sijajua unamaanisha nini hao. Mbona umeongea kwa methali tata sana?
Kwa nini utimize ahadi zetu ikiwa mimi nakutimizia ahadi zangu, mpenzi wangu? Nashindwa kuelewa, na akili yangu pia inanituma hivyo hivyo.
Haya ninayozungumza yanatoka kwenye kitakwa cha moyo wangu. Akili, kweli nimekukosea mpenzi wangu, Mungu nisamehe.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Hadithi yako ni nzuri sana, lakini mimi mbona sijaelewa unamaanisha nini?
Nipe mji.
Nenda kwenye himaya ya Chalinze.
Nitaenda kwa sababu nilipozaliwa mimi. Mungu kaweka maumivu makali sana kwenye mapenzi, hasa kwa mtu anayependa. Unajua, unaponisaliti utaniumiza sana kwa sababu nakupenda. Niahidi kwamba unanipenda.
Ndiyo, nakupenda.
Basi leo naomba tukutane katika mti mkubwa ili tupige stori za mapenzi na tulienzi penzi letu, na atakayewahi kufika ndio atakuwa anampenda mwenzie kwa dhati.
Sawa, hamna shida, na mimi ndo nitakayewahi kufika, kwa sababu mimi ndo na mapenzi ya kweli na wewe.
Kwa sababu umeomba msamaha, ila nilikuwa na ombi moja. Naomba leo tukutane kule kwenye ule mti mkubwa ili tuweze kuzungumzia mapenzi yetu vizuri.
Na mtu akiwa wa kwanza kuwahi, basi huyo ndiye atakuwa anampenda mwenzake kwa dhati.
Sawa.
Habari. Hii sehemu tulikubaliana mimi na mpenzi wangu tukutane sehemu hii. Sasa nashangaa kukuta wewe sehemu hii. Au wewe ni rafiki yake na Siwa?
Hapana, wala simfahamu huyu mpenzi wako, lakini mimi pia vile vile kama wewe niliahidiana na mpenzi wangu tukutane hapa katika huu mti, maana ndo sehemu yetu kuu ambayo tunakutana kila siku tukiyajenga mapenzi yetu. Tunashangaa kukuona wewe hapa.
Sawa, sio mbaya. Nimefurahi sana kukufahamu. Je, tunaweza kuwa marafiki?
Sawa, haina shida.
Basi mimi naomba nikuache kwa sababu usiku mkubwa sana. Nataka niwe nyumbani. Kwaheri. Habari yako? Mimi mzima. Nilikuwa nafanya kazi zangu pale, na kwa muda mrefu ulikuwa unanitazama. Vipi, kwema?
Kwema. Ni kweli nilikuwa nakutazama kwa muda mrefu sana, lakini lengo la kukutazama nilishawishika na wewe, na maanisha tuwe marafiki wa karibu.
Oh. Usiwaze. Pia mwenyewe nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu nimependa sana ukarimu wako, na mimi napenda sana kuwa na marafiki. Usiwe na wasiwasi. Naitwa Mputo.
Naitwa Sanya.
Karibu sana. Basi mimi naomba nikuache.
Sawa.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Hawa, mbona kimaajabu sana? Nahitaji kujua zaidi mimi ni nani.
Siwezi kutema jiwe jingine kwa leo, mpaka kesho.
Walinzi, huyu huku!